Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Baba Yako Alikuwa Rais. Tukiwa tunamaliza msimu wa kwanza kwa staili kama hiyo msikilizaji. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita ni pale ambapo varangati ilikuwa inaendelea kati ya Bwana Mbasha na mtu aliyetumwa na Chugu. Baadaye Chugu mwenyewe akametinga mahali pale. Akamwambia kwamba hatujaja kwa ajili ya vita Mbasha, nimekuja kwa ajili ya mpenzi wa moyo wangu Aminata. Nimekuja kumchukua. Aliongea Mbasha kwa kitabasamu. Huyo haendi popote pale zaidi kwa Mheshimiwa Rais Chugu. Jenerali Mbasha alimjibu. Chugu? Bi Aminata akajiuliza baada ya kusikia jina hilo ambalo sio geni masikioni mwake. Na kuishia hapo akatoka mzima mzima ndani ya gari. Aminata, rudi kwenye gari. Jenerali Mbasha alimuonya, acha nionane naye. Alijibiwa na mwanamke yule kama amejitokeza mzima mzima mbele ya Jenerali Chugu na vijana wake. Aminata, ni wewe? Jenerali Chugu macho yalimtoka akiwa haamini kama amemuona tena mwanamke huyo. Ni mimi. Nini unachokitaka kwangu Chugu? Hakuna kingine ninachokitaka kwako Aminata zaidi ya kumbato lako, tunaurudi na mimi nimeandaa kila kitu kwa ajili yako. Jenerali Chugu alimjibu namna hiyo Bibi Aminata. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi. Ikiwa ni sehemu ya 10 na tunafunga humu msimu wa kwanza wa simulizi yetu itamu kweli kweli. Director Weni, niko nyuma ya mic, Elia Ngwaje ndo mtunzi wa hii simulizi. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ambapo kuna pata simulizi nyingi nzuri, fupi na ndefu. Na kama unatumia Android basi check application inaitwa SMX hapo, kuna pata simulizi zetu ki VIP zaidi, unazipata kwa haraka zaidi bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Tena pamoja kujua nini kinaendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Baba yako alikuwa rais. Kulipita ukimya, Bi Aminata akishindwa kujibu chochote wakati alipokuwa ameombwa na mwanaume wake huyo wa zamani, Jenerali Chugu, ambaye miaka hiyo alikuwa kwenye kizaazaa baada ya kugundulika kuwa anatembea na mke wa bosi wake Gama, ambaye alikuwa ni mbunge wakati wa ujana wake, na Jenerali Chugu akiwa ni mlinzi binafsi na dereva wake kwa wakati mmoja. Lakini Chugu wakati wa utawala wa hayati Rais Owen Mwamba aliyeuawa akiwa madarakani, alipandishwa cheo jeshini mara kadhaa mpaka cha ujenerali, na baadaye baada ya utawala mpya wa Rais Gama ambaye kabla alikuwa ni makamu wa rais kwenye utawala wa hayati Mwamba, alitimuliwa jeshini na mtawala huyo mpya ambaye bado alikuwa na kisasi naye kwa sababu ya mwanamke. Alistaafishwa kazi kilazima, lakini kabla ya kufanyiwa hivyo tayari yeye mwenyewe aliondoka jeshini na kuiba mali kadhaa za jeshi la serikali. Hakuondoka kiunyonge unyonge. Usije ukamsikiliza wewe Aminata. Ni mtu mbaya sana, ataharibu maisha yako. Jenerali Mbasha ambaye alikuwa yuko nyuma yake alimuonya. Aminata, huna haja ya kutafakari mara mbili mbili. Mimi nakupenda sana na unalijua hilo. Njoo uende na mimi. Gama sio mtu mzuri kwako, na ndio maana wakati ule alimchagua Diana na sio wewe, na mpaka sasa hivi yupo naye. Huwazi mara mbili mbili kwa nini nakutafuta tena? Kwa sababu pamoja na miaka mingi kupita tangu wakati wa usichana wako mpaka leo bado anawaza kukutumia tu. Nimeanza mambo mazuri kwa ajili yako Aminata, na nina jeshi langu mwenyewe. Usalama wako ni mkubwa sana ukiwa mikononi mwangu. Njoo na mimi. Jenerali Chugu alimbembeleza mwanamke huyo ambaye aligeuka na kumtazama Jenerali Mbasha, mlinzi wa rais. Ni Rais Gama pekee ndiye ambaye anakutakia mema, wala sio mtu mwingine yote yule Aminata. Twende na mimi. Achana na huyo muasi wa taifa lake anayetafutwa kila kona. Ukiongozana naye muda wote utaishi maisha ya hatari sana Aminata, lakini Rais Gama amekuahidi maisha mazuri na yenye furaha na amani muda wote ule. Naye alimshawishi mwanamke huyo ambaye alijikuta akikwama kwenye kufanya maamuzi aende na nani na amwache nani. Na akainua mguu taratibu akitaka kuelekea kule alipokuwa Jenerali Chugu akionekanika kuchagua upande ule. Jenerali Mbasha macho alimtoka, na wakati huo Chugu akatabasamu kwa kinyoosha mikono yake kumpokea. Welcome again my love. Jenerali Chugu aliongea, lakini ghafla risasi zilipigwa nyuma yao. Wote wakalala chini na kuweka silaha zao vizuri ili kujibu mashambulizi. Tayari jeshi la serikali lilikuwa limeshafika kwa ajili ya kutoa msaada kwa Jenerali Mbasha, na helikopta ikipita juu na kuwashambulia wanamgambo hao wa kundi la FDF. Shambulia! Jenerali Chugu ametoa amri kwa wanamgambo wake ambao walianza kujibu mapigo, lakini hali ilikuwa mbaya sana kwa tayari watatu kati yao walikuwa wameshatwangwa risasi na kuuawa papo hapo. Jenerali Mbasha alimwahi Aminata na kumvuta akimrudisha kwenye gari kujificha dhidi ya mashambulizi ya jeshi la serikali ambaye alikuwa yamemlenga Jenerali Chugu na wanamgambo wake wa FDF yaliyopamba moto. Wanamgambo wachache walizidiwa na jeshi kwa sababu hawakujua kama watakutana na vita namna hiyo. Jenerali Chugu alikimbilia kwenye gari na wale wachache waliobaki Wakaondoka kwa kasi huku bado helikopta iliyokuwa juu ikiwaandama kuendelea kuwashambulia vikali. Ndani ya jumba la Rais Ikulu, Rais Gama aliyekuwa amejawa na wasiwasi alikuwa anatembea tembea tu huku ameshika simu kila mara akijaribu kumpigia mlinzi wake mkuu Jenerali Mbasha, ambaye simu yake ilita bila kupokelewa. Kuna nini Mbasha? Mbona upokee simu yangu? Aminata na hali gani? Nataka kujua. Aliongea mwenyewe kwa anaendelea kupiga, na wakati huo huo simu yake iliita. Jenerali Mbasha alimpigia, akapokea haraka haraka. Mheshimiwa Rais, nini kinaendelea Mbasha? Vipi kuhusu Aminata? Ondoa hofu Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kumuokoa. Chugu na wenzake walikuja kumchukua, lakini bahati nzuri kikosi cha Kitoma kilikuja kwa wakati, la sivyo mambo yangekuwa ni mabaya sana kama wasingai mapema. Vizuri sana. Hakikisha unamweka mahali salama. Hakikisha huyu mwanamke yupo salama, na kama amepata tatizo lolote lile basi apelekwe hospitali mara moja akapatiwe matibabu. Yupo salama Mheshimiwa Rais, ondoa wasiwasi. Jenerali Mbasha alijibu na simu ikakatwa. Sijui ingelikuwaje kama ningesikia habari tofauti kuhusu Aminata. Rais Gama alitabasamu huku akiwa anashusha pumzi bila kujua mkewe alikuwa amesimama nyuma yake mita kadhaa akimchungulia. Hakikisha unamweka mahala salama. Nani huyo? Bi Aminata kaongea mwenyewe akiwa ananukuu maneno ya mumewe. Upande wa pili, Rose tayari alikuwa ameshaingia mtaani na msichana Rosena baada ya kutoroka kwenye dangulo lililoendeshwa na Auntie G na kuwatorosha wasichana wengine ambao walikuwa wakifanyishwa biashara katika dangulo hilo. Dada, njaa haikuumi? Rosena alimuuliza. Kwa nini Rosena? Wewe inakuuma? Mimi inaniuma. Kula tu wala usijali. Hamna, siwezi kula peke yangu, twende tukakae pale tule wote. Hamna, wewe kula tu. Mimi nipo sawa kabisa. Hamna dada, twende. Mimi siwezi kula peke yangu. Rosena akamshika mkono Rose akimvuta ili wavuke barabara waende upande mwingine kwa ajili ya kwenda kula chakula, wakiwa wamechafuka kutokana na kukimbia muda mrefu, huku msichana huyo mdogo akiwa amevaa nguo fupi na za kubana ambazo zilimfanya watu wamshangae na kumnyoshia vidole. Wakati wanavuka barabara, ghafla Rose akawa amefunga breki na kumzuia Rosena wasiendelee mbele baada ya kuliona gari kubwa la kifahari mbele yake alilokuwa analifahamu. Lilikuwa ni gari la Karosi ambaye alikuwa akizunguka kila barabara kumtafuta Rose. Kuna nini dada Rose? Rosena, sitaki mwenye hilo gari anione. Aligeuka akigeuzia mgongo. Gari lipi dada? Hilo jeusi hilo, hilo zuri zuri hilo. Kwani anakufahamu? Ndio ananifahamu. Na ananitafuta mimi hapa. Dada, kumbe rafiki mkubwa mwenye gari zuri hivyo. Hebu tumwombe basi atusaidie atupe lifti. Hapana, mwache. Sitaki anione na sitaki kuondoka naye. Rose akamshika Rosena mkono akiwa anamzuia alipokuwa anataka kwenda kwenye hilo gari. Dada Rose, twende tupite haraka haraka hapa kabla hajatuona. Rose alimvuta mkono msichana wake akipita pembeni mwa gari la Karosi ambaye alikuwa amevaa kofia ili asijulikane, na vioo vya gari lake alikuwa ameshusha ili aone nje vizuri ya kumtafuta Rose. Mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara. Where are you Rose? Akimaanisha kwamba uko wapi Rose? Karosi alijiuliza mwenyewe huku akiwa ameshikilia usukani, gari lake likiwa limekwama kwenye foleni, na wakati huo huo bila kujua kumbe Rose alikuwa akipita pembeni mwa gari lake na Karosi aligeuza shingo kutazama pembeni, macho yake yakatua kwa Karosi aligeuka upande huo huo ambao alikuwa akipita Rose na yule msichana Rosena. Kaka, nisaidie, bibi yangu ni mgonjwa, anahitaji pesa za gharama matibabu. Mtoto wa kiume alisimama dirishani kwa Karosi akiomba msaada huku akiwa amemshika bibi yake ambaye alikuwa na uvimbe mkubwa shingoni. Huku nyuma bibi huyo na mjukuu wake Rose akipita, lakini Karosi hakuweza kumuona kutokana na watu hao kumuomba msaada. Pole sana. Anaumwa nini? Anaumwa sana, hata shilingi 500 tu yako itatusaidia sana, itamsaidia bibi yangu. Pole sana, shika hii hapa. Alitoa noti 10 nyekundu, yani shilingi 100,000 akimpa mtoto huyo mkubwa wa miaka 13 mpaka miaka 15 ambaye macho yalimtoka akiwa haamini kama amepewa pesa zote hizo ambazo hajawahi kuzishika kwenye maisha yake yote, akizoea kupewa 1000 moja, 2000 mbili, 500 500, na nyingi alizowahi kupata kwa mtu mmoja ilikuwa ni shilingi 10,000 tu. Zote hizi za kwangu kaka? Ndio zako kwa mdogo wangu. Mbona ni nyingi sana kaka? Usijali, msaidie bibi, mkale kwanza chakula alafu ndo ufanye maandalizi. Na business card yangu hii hapa, utanitafuta, tumia simu ya mtu yote, utajitambulisha na kunikumbusha kuhusu bibi yako, sawa? Sawa kaka, asante sana kakaangu, asante. Kijana huyo alishukuru sana kwa akipiga magoti na kuanza kulia, akijifuta machozi ambayo alikuwa akimchuruzika machoni. Usilie sasa, haina haja ya kulia. Ilibidi Karosi atoe mkono dirishani kumbembeleza. Asante mjukuu wangu, Mungu akubariki sana sana. Unachokitafuta chochote kile ukipate, hata kama kimefichwa na au kipo mbali. Bibi huyo ambaye licha ya kuwa na uvimbe mkubwa lakini pia ni kipofu, aliongea naye akiwa na shukuru huku akiwa ameshika fimbo yake mkononi. Amina bibi, usijali, utapona tu. Karosi aliongea huku akiwa anaweka vizuri kofia yake asije akajulikana ni nani. Wakati huo foleni ya magari ikaanza kutembea. Akaendesha gari lake taratibu, lakini kabla hajafika mbali kupitia kwenye kioo cha pembeni na side mirror, Alimshuhudia yule mtoto aliyekuwa amempa pesa taslimu shilingi 100,000 akipolwa na vijana wahuni ambao kumbe waliona alivyokuwa anapewa pesa hizo na wakawa wanamvizia tu. Walipompola walikimbia. Carlos aligeuza gari haraka haraka na kuliingiza kwenye barabara ya kwenda kwa miguu akiwafuata kwa kasi, huku akiwa anawapigia watu honi wampishe barabarani. Aliwakaribia lakini asingeweza kuwakimbiza na gari tena. Alishuka na kuanza kuwakimbiza kwa miguu nao walimwona. Huku mmoja aliyeshika pesa hizo ndiye Carlos aliyekula naye sahani moja. Carlos ambaye kwenye suala la mbio hakuwa mzembe, alimfikia jamaa huyo na kumkata mtama akaanguka chini mzima mzima. Wenzake wawili alipoona mwenzao amedhibitiwa akarudi mbio mbio ikiwa ni kwenye uchochoro mmoja ili wakamtetee mwenzao. Kwa nini unampora mtoto wa watu pesa ya matibabu bibi yake? Una akili timamu kweli wewe? Alimkunja nguo yake. Pesa ya bangi bwana na kamari matibabu ndo nini bwana wewe? Kijana huyo muhuni alimjibu Carlos na kumpiga teke la kifua. Carlos akaanguka pembeni akikaa kitako. Anasemaje huyo mshenzi? Anataka nini? Mwingine mmojawapo wa wenzake wawili alikuwa ameongea akiwa anamzunguka wakimzunguka Carlos huku wakiwa na visu mikononi. Na kumbe kwenye njia hiyo hiyo Rose na msichana Lozena walikuwa wanapita, ikabidi afunge breki walipomwona kijana akiwa amezungukwa na wahuni wanataka kumchoma visu. Tuondoke dada, tubadilishe njia. Rosena aliogopa. Hapana Rosena, inabidi tumsaidie, watamuumiza hawa. Lakini dada watatuumiza na sisi. Usijali, baki hapo, niache niende. Rosie alimjibu msichana huyo huku yeye akienda eneo hilo na bado hakujua kuwa kijana huyo alizungukwa na wahuni ni Carlos. Kwa jumba la Rais Ikulu, kijana Jafari anafika kwenye lango kuu na ukaguzi na kuruhusiwa kuingia ndani baada ya kumpigia simu msichana Adela ambaye ndiye mwenyeji wake. Gari lake dogo linachukuliwa na wanausalama na kupelekwa kwenye maegesho ya magari kwa ajili ya kukaguliwa zaidi. Wakati huo Adela anashuka bustanini kumpokea. Jafari, my love. Oh Adela, umekuja kweli? Ulizana tania Adela. Si ni wewe mwenyewe ulikuwa umeniita? Nilijua utanizingua, siwezi kuzingua hata kidogo. Karibu sana. Asante, nimeshakaribia. Jafari alijibu akishikana mikono na kuelekea ndani. Wakati huo Bidiana alikuwa anakuja nje akitokea ndani huku ameshika simu mkononi. Jafari alipomwona mama huyo haraka haraka akawacha mkono wa Adela. Shikamoo mama, alimsalimia. Marhaba kijana. Adela, baba wa Agustino amepiga simu hapa, mzee Jigija. Anasemaje? Nadhani yupo tayari kwa ajili ya mipango ya ndoa yenu. Mipango ya ndoa yetu mimi na nani? Sina Agustino. Nani aolewe na Agustino mama? Mimi simpendi kabisa. Leo ya Adela unaongea mambo hayo. Mbona tayari tulishakubaliana na kijana wa watu, mpo kwenye mahusiano kwa muda kidogo sasa. Unabadilika mapema hivi nini? Kumbuka mzee Jigija ni nani kwetu? Ni mdhamini mkubwa babako na mpaka urais ameupata kwa sababu ya nguvu yake yule mzee. Shida simpendi Agustino mama, na siwezi kuolewa naye. Wewe Adela wewe, maneno gani ambayo unayasema leo? Ndio hivyo mama, nitaolewa na yule ambaye ninayempenda mimi tu na si mtu mwingine yote yule. Adela kaongea huku akiwa anakishika kiganja cha mkono wa Jafari ambaye alikuwa ni mwoga kweli kweli. Oh. Huyu Adela ananicholesha hapa, si ndio? Nani ambaye kamwambia mimi namuoa? Jafari aliongea kimoyomoyo na wakati huo gari la Andrea liliingia kwa kasi sana. Akiwa ametoka kwenye ile kazi aliyokuwa ametumwa na mama yake, alishuka haraka haraka baada ya kulikabidhi gari kwa wanausalama na kulipandisha juu kwenye ngazi. Mama yake akamfuata na kwenda naye pembeni kutaka kujua kilichojiri. Mama, naambia Andrea, Jenerali Mbasha alikuwa anaenda wapi? Kuna mwanamke amekwenda kuonana naye kwenye makazi yake huko. Yupoje mwanamke? Ni mama mtu mzima wa rika lako, lakini ni mweupe shombe shombe hivi. Oh, sasa nimeelewa. Ni kweli Aminata amesharudi kwenye ardhi hii. Bidiana alitikisa kichwa. Aminata ndo nani mama? Utakuja kuelewa siku za hivi karibuni Andrea. Haya, niachie mama yako. Bidiana alimjibu mtoto wake huyo kwa anamshika begani, kisha akaanza kuondoka taratibu. Mbona mama kama kuna kitu ananificha hivi? Andrea kaongea mwenyewe kwa anamtazama mama yake wakati anaondoka. Na wakati ndani simu ya Rais Gama iliita, anapokea na kuweka sikioni akimjua mpigaji. Una habari gani mpya Chogu? Najua lengo lako limeshindikana. Kumpata tena Aminata sahau kabisa kuhusu hilo. Nitamficha mahali ambako huwezi kamwe kabisa kumuona. Usidhani hata siku moja utaweza kupambana na mimi. Hawezi kumficha Aminata na mimi nisijue Gama. Subiri na uone. Jenerali Chogu alijibu. Rais Gama baada ya kumaliza kuzungumza na Jenerali Chogu kwenye simu alitazama huku akiwa na tabasamu baada ya kujihakikishia ushindi dhidi ya dereva na mlinzi wake huyo wa zamani ambaye kwa sasa hivi ni kiongozi wa kundi la wanamgambo wa waasi liitwalo FDF, Freedom and Democratic Fighters, ambalo ni zao la chama kikuu cha upinzani cha zamani kilichoongozwa na ndugu yake marehemu Janaki. Bila shaka kuna habari ambayo imekufurahisha sana mume wangu, naona unatabasamu peke yako. Mambo ya kawaida tu mke wangu, hasa pale unapoona mambo yako yanakwenda kama ulivyopanga.
Wow, inapendeza sana. Hasa pale mtu ambaye umepotezana naye kwa muda mrefu sana anaporudi kwenye maisha yako tena kwa mara nyingine. Bi Diana kama ameongea kwa fumbo, mumewe akamkazia macho. Unaongea kuhusu nini Diana? Nimejisikia tu kuzungumza Andreas. Lakini kaa ukijua kuwa mimi Diana ndiye mkeo na hakuna mwingine atakayeweza kuingilia hilo. Kama alijaribu zaidi ya miaka 20 sijui 30 huko iliyopita na akashindwa, basi hata safari atashindwa pia Andreas. Bi Diana akamwambia mumewe na kuondoka taratibu akimwacha amesimama tu kwa kama sanamu anamtizama. Ya maana mwanamke ameshahisi kwamba Aminata amerudi, si ndio? Alijiuliza mwenyewe kwa akiwa anamtizama mkeo huyo, na wakati huo tayari msichana Jezebel alikuwa yuko chumbani akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenye jumba hilo la rais Ikulu baada ya kukamilisha zoezi lake la kuipata flash ambayo kwa mujibu wa mjomba wake ndio yenye siri kubwa kuhusu Rais Gama ambayo inaweza ikamwangusha kabisa. Simu yake mkononi iliita wakati akiwa anajilemba. Mjomba, vipi Jezebel, umekamilisha zoezi? Ndio mjomba. Flash nayo mkononi hapa. Sawa, lakini usiondoke sasa hivi, unaweza ukashtukiwa, angalau hata ungeondoka siku ya kesho. Siwezi kuendelea kukaa hapa mjomba, nachotaka ni kitu kimoja tu. Waliomwaga damu babangu na wao pia kiona cha mtema kuni. Mimi ndiye Jezebel na mrembo. Alitoa kabla hajamaliza sentensi yake akageuka na kumuona Andrea akiwa anamchungulia mlangoni, na tayari mjomba wake alikuwa ameshakata simu kwa haraka sana. Andrea, mbona kama unajiandaa, unakwenda wapi? Alimuuliza huko akiwa anaingia chumbani humo na kufunga mlango kwa ndani. Ndio nilikuwa nataka nikuage. Nimepigiwa simu na nimeambiwa kwamba mjomba wangu amelazwa hospitali hajitambui. Pole sana, lakini mbona hujaniambia chochote kile Jezebel? Au mimi sitakiwi kujua habari za mjomba wako? Nimeona nisikusumbue Andrea. Hayo ni maneno yako tu. Huwezi kunisumbua kwa kunipa taarifa ya dharura kama hiyo Jezebel. Andrea alimjibu na kumvuta karibu yake kifuani, akimkumbatia na kumshika kiunoni. Andrea, kumbuka ni nyumbani kwenu humu eti na una mke. Usijali hilo, naweza kufanya chochote kile ninachokitaka humu ndani, na isitoshe mke wangu hayupo, nimemuondosha kwa sababu yako. Mkono wa Andrea ulianza kumpapasa kuanzia chini kiunoni, ukipanda begani, shikoni mpaka kichwani kwenye nywele za mrembo huyo ambaye alinyosha mkono wake na kuukamata mkono wa Andrea ulioanza kumpapasa papasa nywele zake ndefu kichwani. Andrea, imetosha. Hauna haja ya kunizuia Jezebel. Your body is mine. Akimaanisha kama mwili wako ni wangu. Aliutoa mkono mwanadada huyo taratibu. Lakini usinishike kwenye nywele please. Na maumivu najisikia huko. Tangu lini Jezebel? Haujawahi kuniambia kama una maumivu kichwani kwenye nywele zako. Yameanza hivi karibuni. Oh, pole basi. Andrea alizoga kama vile anamwacha, lakini akamvuta nywele kwa nguvu. Andrea, unaniumiza. Unafanya nini? Jezebel akaongea kwa ukali huku anajishika kichwani. Oh, hii ndio sindano mojawapo kati ya zilizokuwa zimemchoma mpishi, si ndio? Unaongea kuhusu nini Andrea? Au usijifanye hujui kitu Jezebel. Who are you? Akamaanisha kwamba ni nani? Alimuuliza. Unataka kujua mimi ni nani? Naitwa Jezebel. Wewe ni mwamba. Baba yangu alikuwa rais. Baba yako alikuwa rais? Andrea akauliza kwa mshangao sana. Upande mwingine twende kwa Rose, alikuwa anatembea taratibu akiwasogelea wale vijana wahuni waliokuwa wamezunguka kijana ambaye hakumtambua kutokana na kofia aliyokuwa ameivaa kificha uso wake, aliyekuwa amejishika mkono kifuani akiugulia maumivu. Mngemwacha huyo kaka, kwani amewakosea nini? Akauliza watu akageuka na kumtazama. Wewe msichana umetokea wapi? Una uwashwa eh? Au sio? Akauliza huku akiwa anamfuata taratibu kijana aliyekuwa amemwacha pale chini. Akainuka kwa kujishikilia kisha kama amegeuka kujaribu kumtazama msichana ambaye alikuwa anabishana na wahuni hao watatu, lakini hakumuona vizuri kwa sababu wahuni hao walikuwa wamemziba. Rose naye akaanza kurudi kinyume nyume wakati walipokuwa wanamfuata taratibu na visu vyao mikononi ili wamchome navyo, na Carlos ikabidi sasa wafuate nyuma nyuma kujaribu kuwavizia pambane nao. Mmoja wao akamshika Rose na kumzungusha akamtupia kwa nyuma walipokuwa wametokea. Rose akayumbayumba akitaka kuanguka, lakini kwa bahati nzuri akajikuta akiwa anadakwa na mikono salama ya yule mwanaume ambaye alikuwa anajaribu kumtetea asije akaumizwa na wahuni hao. Upo sawa? Aliulizwa akiwa ameshikiliwa kiunoni kwa bahati mbaya asiende chini. Nipo sawa, Rose akajibu kwa kiinua uso wake na kumtizama kijana huyo ambaye naye alimtazama. Macho yao yalikutana. Rose, ni wewe? Carlos, ni wewe? Walijikuta wakiulizana kwa pamoja. Kila mmoja alimshangaa mwenzake. Upande mwingine tayari Bi Aminata alikuwa ameshahifadhiwa kwenye makazi mapya ndani ya jumba kubwa la kifahari ambalo limenunuliwa kwa ajili yake, likiwa na kila kitu ndani sambamba na usafiri wa magari mawili kwa ajili yake. Vyote kutoka kwa Rais Gama mwenyewe. Lakini alikuwa amekosa amani, akabaki anatembea tembea tu peke yake, huku walinzi watatu na usalama wakipewa kazi ya kumlinda nje getini usiku na mchana. Maisha gani haya? Kurudi kwangu nyumbani kwenye nchi yangu mwenyewe limegeuka kwa tatizo. Mwanangu sijui itakuwaje huko. Sijui atanielewaje nitakapomwambia kwamba nimehama na sijui itakuwaje siku atakapokuwa kuja kugundua babake ni nani. Aling'ata kucha akiwa na maswali mengi kichwani yaliyokuwa amekosa majibu, na wakati huo simu yake ya mkononi iliita. Alitazama namba, ilikuwa ni ya Rais Gama mwenyewe. Akapokea na kuweka sikioni bila kuzungumza kwanza, lakini alipoona ukimya wa aliyempigia umezidi, ikabidi aanze kuzungumza. Halo, halo, unatuendeleaje? Sauti ya mwanamke ikamuuliza badala ya mwanaume aliyokuwa ameitegemea kutokana na namba hiyo ya mhusika ambayo ipo kwenye simu yake. Samahani, nani mwenzangu? Aminata jamani, kwani hiyo namba niliyokupigia nayo haina jina huko kwako? Mbona huku imeseviwa vizuri tu mpaka na ikajitambulisha kweli? Ah, sijajua naongea na nani ndo maana. Aminata kama ameshikwa na kigugumizi. Nimefurahi kuona umerudi tena hapa nchini Aminata. Nadhani siku moja tutaonana. Japo nanifahamu na nitambulishe tu hivyo hivyo. Diana hapa. Mwanamke huyo aliongea na simu ikakatwa. Aminata kabaka ametulia tuli akitazama simu yake huku mkono wake alioshika simu ukitetemeka. Ulipita ukimya takriban dakika nzima bila Bi Aminata kuzungumza chochote kile baada ya kugundua kwamba aliyezungumza naye ni Diana, mke wa Rais Gama ambaye alitumia simu ya mumewe kumpigia. Nimerudi hapa nchini kwa ajili yangu mwenyewe wala sio kwa ajili ya mtu yoyote yule Diana. Ondoa wasiwasi juu yangu, alimwambia. Wow, nice. Umerudi kwa ajili yako mwenyewe lakini mpaka namba ya mume wangu haraka sana umeshaipata. Namba ambayo ni adimu sana kuipata ovyo ovyo. Namba ambayo watu wanakuwa mpaka wanazeka hawaijui kabisa, lakini wewe bila hata tabu umeshaipata, alafu nataka kuniambia kwamba umerudi kwa ajili yako wewe mwenyewe Aminata. Ndivyo ninavyojua Diana. Tafadhali, asante sana kwa kunipigia simu, nimefurahi sana kusikia sauti yako. Alimjibu na kukata simu ambayo alizima kabisa na kukaa kwenye kochi kubwa akiwa sana kutafakari kinachoendelea kwenye maisha yake tangu akanyage kwenye ardhi ya nchi yake mwenyewe. Upande mwingine chumbani, Bi Diana alikuwa bado ameshika simu mumewe baada ya kumaliza kuongea na Bi Aminata. Naamini sasa umeshaanza kuogopa ogopa huko ulipo Aminata. Huu ni mwanzo tu, tarajia makubwa sana. Yajayo yanafurahisha. Aliongea mwenyewe kwa kitabasamu. Nini kinachoendelea? Akaulizwa, akashtuka na kugeuka nyuma akamwona mumewe aliyekuwa yuko bafuni akimtizama. Kimya kimya akaiangusha simu ambayo alikuwa ameishika. Nilikuwa naweka shuka mume wangu, alimjibu huku akiwa anampita na kumbusu shavuni, kisha akatoka chumbani taratibu. Rais Gama hakuamini maneno ya mke huyo, akasogea kitandani haraka haraka na kuichukua simu yake. Akatizama kwa umakini na kugundua kwamba alikuwa ameacha haijazimika ikiwa ni screen, na kugundua kwamba kuna mtu alikuwa amepiga muda si mrefu. Diana amempigia Aminata. Alikuwa anamwambia nini? Alijiuliza mwenyewe na akapiga tena kwa mwanamke, lakini alichojibiwa ni, ndugu mteja, namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali mwachie ujumbe wa sauti kwa gharama ile ile, na alikata kabla ujumbe hujaisha. Nahitaji kumuona Aminata haraka sana iwezekanavyo. Niweke mambo sawa. Rais Gama kaongea mwenyewe kwa anatembea tembea chumbani kwake, akajikuna kichwa chake kilichokuwa kimepukutika nywele zake za katikati kutokana na umri kusonga kweli kweli. Upande mwingine kwenye chumba cha wageni ndani ya nyumba kubwa kabisa inayoishi familia ya Rais Andrea, bado alikuwa anatizamana na mgeni wake msichana Jezebel. Umesema ni nani vile? Aliuliza tena kwa mara nyingine. Babangu alikuwa rais. Yule aliyeuawa kwa mikono ya babako, Rais Owen Mwamba hayati. How can it be possible? Akamshauri kama inawezekanaje? Inawezekana kabisa Andrea. Jezebel akamtandika kijana huyo teke kwenye sehemu ya siri alipokuwa amemwona amezubaa. Alijishika akiugulia maumivu, wakati huo msichana huyo akampita akimwangusha mzima mzima mpaka chini. Jezebel akampita na kutoka akikimbilia sebuleni ambapo aliona soketi maalum ya king'ora cha tahadhari iwapo kuna tatizo kama la moto au tahadhari yoyote ile. Akabonyeza king'ora kikaanza kulia kwa sauti kali. Wanausalama walikimbilia ndani kwa familia wote wakiwa wanahangaika kujua kuna tatizo gani. Jezebel akaanza kutafuta upenyo wa kutoroka ndani ya makazi ya rais baada ya kuzua taharuki kwa makusudi. Wote walifika kwenye chumba cha mgeni wa Andrea. Badala ya kumkuta mgeni mwenyewe, walimkuta Andrea akitembea kwa anachemea. Andrea, umepata nini tena mwanangu jamani? Ameondoka humu. Ni yeye alikuwa amemchoma mpishi, lazima kuna kitu ambacho amekuja kukitafuta humu ndani. Lazima mkamateni asiondoke. Andrea akaongea huku yeye akianza kukimbia mbio mbio. Wanausalama wote wakaanza kumfuata na wanafamilia baada ya mgeni huyo kujulikana kuwa si mtu mzuri ndani ya jumba la rais Ikulu, lakini hawakumuona tena. Haikujulikana ametokaje tokaje kwenye makazi hayo yenye ulinzi mkali kweli kweli. Upande mwingine mtaani, bado Carlos mtoto wa rais alikuwa amemshika Rose, wote wawili wakiwa wanashangaa na baada ya kupotezana wakikutana tena kwenye mazingira ambayo hawakutegemea. Watawapiga, Rosanna aliwapigia kelele wakijisahau kabisa kwamba wapo kwenye mazingira hatari.
Waligeuka na kukuta wakifuatwa na wahuni hao ambao walikuwa na visu vidogo vidogo mkononi. Tuondoke hapa Rosi, watatuumiza. Hapana, hatuwezi kuwakimbia. Tutapambana nao, Rose alijibu. Karosi akiwa mwoga ikabidi ajikaze asije kaonekanika anaogopa mapambano. Njoni tu, njoni, aliwaita. Wakasogea karibu na mahesabu ya Karosi alikuwa chini kwenye mchanga. Walipokuwa wamekaribia, akamwahi Rose na kumfunika macho, kisha akauchota mchanga huo mwekundu na mwepesi wenye vumbi jingi akaumwagia usoni. Uliwaingia machoni, wakaanza kujifutafuta. Akamkamata mkono Rose na kupita katikati. Wakati anaanza kujifutafuta michanga machoni, akaanza kukimbia naye kuelekea kule alipo Rosena. Watoto wakaanza kukimbia kwenye uchochoro huo mrefu usiopita watu mara kwa mara. Wakikaribia barabara na wahuni hao wenye visu hawakukubali kuacha, waliendelea kuwakimbiza nyuma huku wakiwa wanakaribia. Karosi alikuwa katikati, mkono wa kulia akiwa amemshika Rosena na mkono wa kushoto akiwa amemshika msichana huyo aliyekuwa amemkuta na Rose ambaye hakumfahamu. Walikimbia na kufanikiwa kutokea barabarani. Wahuni hao wenye visu walishindwa kutokea barabarani na visu, ikabidi wasimame kwanza kutazama mazingira ambayo hayakuwaruhusu kabisa kujitokeza. Twendeni kwanza, pesa zetu tunazo. Ndicho ambacho alichokuwa anakitaka yule mshikaji pale. Mmoja ambaye ndiye ana pesa aliwaambia wenzake, tugawane hapa hapa kama vipi ili kila mtu ajikatae. Mwingine akawa amejibu, poa babu, hapa mimi nachukua 500, nyinyi mnagawana miwili bila nusu. Maana hii shilingi 100 hii na mimi ndo ambaye nilikuwa nimetengeneza mchongo, nikawa nimeonyesha pale. Acha zako wewe. Tunagawana mitatu mitatu na sita tatu hapo. Yaani pasu kwa pasu, hakuna anayemzidi mwenzake. Mpaka 300 tunagawana tena, kama kununua pipi inunuliwe tu afu tukatiane. Ah, ndio nusu kwa nusu. Wenzake wawili walimkatalia kata kata mwenzao alipokuwa anataka kujipendelea mwenyewe pesa hizo, na ugomvi ukazuka kati yao. Wenyewe kwa wenyewe walipigana na kupekuana. Cha ajabu ni kwamba hakukuta pesa yote ile. Pesa iko wapi? Mimi sijui, si ilikuwa mfukoni mwa unatania basi kama show show tu. Ugomvi ulizidi baada ya yule mwenye pesa kukuta hazipo, zimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Upande wa pili, Carlos alikuwa na yule kijana na bibi yake, akawakabidhi tena pesa na kuwataka wapite njia nyingine wawe makini. Wakamshukuru na kuondoka. Akabaki na Rose na yule msichana. Umefuata nini huku Karosi? Huoni kama ni hatari kwako? Nimekuja tu kutembea tembea, kwani kuna shida? Ni hatari kwako. Hayaendelea kutembea tembea. Rose alimjibu kwa anamshika mkono Rosena aondoke. Rose, nimekufuata wewe, turudi nyumbani. Karosi ilibidi awe mkweli tu alipomwona Rose anaondoka. Msichana huyo aligeuka na kumtizama. Imeisha Karosi, siwezi kurudi nyumbani. Basi na mimi sitarudi nyumbani kama wewe tu urudi nyumbani na mimi. Nitaishi huko huko. Karosi, una shida gani lakini? Rose alimshangaa kweli kweli. Sina shida yote ile Rose. Da, hautakiwi kuwa hapa. Unatakiwa kuwa kwenu sasa hivi. Unachokifanya hapa ni hatari sana. Vipi kama watu watagundua kwamba ni nani? Rose, kwa hiyo hukutaka kuniona tena, si ndio? Ingesaidia nini Karosi? Bye. Rose, Rose unakwenda wapi? Karosi akamuita msichana huyo ambaye alianza safari huku akiwa amemshika mkono Rosena. Hakutaka kabisa kugeuka. Sio kwamba sitaki kurudi na wewe Karosi. Kuna mambo ambayo nayaepuka, siyataki tena. Rose aliongea mwenyewe kimoyomoyo. Dada, mbona kama kurudi unataka vile, lakini kama vile unataka kumkomoa yule kaka vile, eh? Rose akauliza akiwa ameusoma uso wa Rose. Ah, wapi? Sitaki kurudi popote pale na yeye. Kwani ni mchumba wako? Hapana, sio. Sasa mbona anakung'ania sana alafu anaonekanika ana hela huyu kaka? Kwani ni nani? Mtoto wa rais. Mtoto wa rais? Dada, hebu acha utani. Mtoto wa rais ndo awe mtani sasa hivi wakati wanatembea na walinzi wenye mabunduki na hawaonekani ovyo ovyo? Amini ninachokuambia Rosena. Twende. Sasa dada, unafuata na mtoto wa rais alafu unaanza kukataa. Huoni kama twende Rosena. Alimkatisha akamshika mkono kumvuta. Wakati huo Carlos alibaki akiwa ameegemea tu gari lake akiwatizama tu alivyokuwa anaondoka. Alichofanya ni kuliacha gari hapo hapo na kuanza kuondoka taratibu akiwafuata nyuma nyuma, tena kwa kujificha asije kaonekana. Rosie akamkasirikia. Sijui kwa nini nipo hivi Rosie. Sijui kwa nini nashindwa kuendelea kukaa mwenyewe bila wewe. Sijajua, lakini kukuona tena limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo mpaka najishangaa kwa nini moyo wangu mimi unakuwa na amani sana namna hii, ingawa nipo kwenye mazingira ya kawaida tu ambayo sijazoea kabisa. Carlos aliongea mwenyewe kwa akiwa anatembea taratibu, mikono ikiwa ipo kichwani. Ghafla hakuwaona wawili hao aliokuwa anafuata. Akatazama upande zote, walikuwa wameshapotea kwenye macho yake. Akatoka mbio mbio kuvuka barabara na watu wakawa wanampigia mayowe makali sana. Kumbe kulikuwa kuna gari la abiria ambalo lilikuwa linatokea upande wa pili.
Akiwa hajaliona likampitia na kelele walizokuwa wamepiga watu zikamfikia Rose ambaye alikuwa mita kadhaa mbele. Amejichanganya na watu. Aligeuka na kutazama kilichotokea, akaona watu wakiwa wanakimbilia eneo la ajali. Hebu twende tukaangalie nini kimetokea. Lakini dada, kama tukikutana tena na yule Karosi je, hawezi kuja huku? Rose akamjibu Rosena akiwa bado amemshika mkono na kwenda naye mpaka eneo alipokuwa imetokea ajali hiyo. Walikuwa wamesikia kelele tu. Wakakuta watu wakiwa wamezunguka mtu alikuwa amekaa chini, Rosena akiwa ni wa kwanza kupenya penya kwenye ule umati wa watu. Dada, Karosi. Alimpigia kelele Rose. Karosi kafanya tena Rosena? Hofu ilimwingia akapenya kwenye kundi la watu na kweli alimkuta Karosi amekaa kitako chini, watu wakimshangaa kwa kofia yake. Akiwa ameishusha usawa usoni wasije wakamgundua kwamba ni nani. Na akajikuta taarifa yake imerushwa kwenye vyombo vya habari na kufika nyumbani kwao Ikulu. Alimkimbilia haraka sana pale chini. Karosi akainua uso wake. Rosie, Karosi, imekuwaje? Umepatwa na nini tena, umeumia? Hapana, sijaumia. Amenisukuma tu na gari. Ulikuwa unaenda wapi tena nawe Karosi jamani? Vipi kama ungepata matatizo mimi ningeishije labda? Mimi ningebaki na nani bila wewe? Rose akajikuta akiongea maneno ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa haelewi kama alikuwa ameyatamka. Yote ni kutokana na wasiwasi aliyokuwa nao juu ya kijana huyo. Karosi hakuamini alichokuwa anakisikia, kabaka medua tu akiwa anamtazama msichana huyo usoni. Ina maana kumbe dada Rose huyu ni mchumba wake? Rosena alijiuliza huku akiwa amesimama pembeni. Upande mwingine kwenye jumba la rais Ikulu bado taharuki inaendelea baada ya king'ora cha hatari kulia, na kila mtu anaelewa kwamba msichana Jezebel alikuwa amekaribishwa na Andrea ndiye alikuwa amehusika na tukio hilo, na huku yeye mwenyewe akitokomea kusikojulikana. Pumbavu, siku nitakayokutia kwenye mikono yangu Jezebel, utalia na kusaga meno. Na hapa Andrea akaongea mwenyewe kwa anatembea tembea sebuleni akienda na kurudi. Yule msichana lazima jambo atakalokuja kulifanya huko ndani. Ndio maana mambo ya kukaribisha karibisha watu ovyo ovyo ndani. Ni tabia hiyo anayo Karosi tu, kumbe hata wewe. Lakini mimi sio Karosi mama. Usinifananishe naye, mimi najielewa. Ndiye yeye, kumbukumbu zangu zimerudi sasa. Mpisha aliongea, wote walimgeukia. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukachomwa sindano na kupoteza fahamu? Nilimkuta kwenye ofisi ya rais wakati ninapeleka chai akiwa ndani kabisa. Nikataka kuja kuambia, ndipo aliniwahi na kunirushia hicho mnachosema kwamba ni sindano. Nikahisi kizunguzungu cha ghafla na mwili ukaishiwa nguvu. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea tena. Lazima itakuwa kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka kwenye ofisi ya baba. Ande aliongea akitoka mbio mbio kupandisha juu kwenye ofisi ya baba yake. Wanafamilia wote wakamfuata nyuma akiwemo baba yake na wanausalama wakaenda kujiridhisha kama kila kitu kipo sawa. Ukaguzi ukafanywa kwenye ofisi ya rais kwenye kila kitu ili kujulikana nini ambacho kilichopungua, lakini hakuna kilichopungua wala hata kuibiwa. Na ndipo wote walipokuwa wametoka, akabaki Rais Gama mwenyewe na mlinzi wake Jenerali Mbasha. Mzee huyo alipofungua drawer yake ya siri ili kuhakikisha kila kitu kipo sawa, drawer ambayo haikuguswa kwenye ukaguzi, kwa sababu mpaka uijue kama hii ni drawer lazima uwe unajua kabati hilo vyema, kwa sababu haikufanana na zingine. It is gone, akimaanisha kwamba kimekwenda. Rais Gama aliongea. Nini kilichokwenda mheshimiwa rais? Fresh ya. Lakini aliyoitaka nadhani amekosea jambo. Hakukipata alichokuwa anakitaka kwa sababu nina akili nyingi sana. Rais Gama alitoa flash kwenye ndoo yake na kuishika akitazama tazama kwa umakini mkubwa sana kwa kitabasamu. Upande mwingine kwenye chumba cha hoteli, Jezebel alikuwa na mjomba wake Magugu akiwa na glasi ya mvinyo kwenye kochi, wakipongezana kwa kazi nzuri alikuwa ameifanya msichana huyo ya kuingia na kutoka ikulu akiwa na flash yenye siri nzito ambayo ilikuwa inahitajika na mjomba wake. Cheers kwa ajili ya kazi nzuri sana uliyofanya Jezebel. Cheers mjomba. Nilikwambia siwezi kukuangusha. Wow, so good. Lakini mjomba, kwani kuna nini kwenye hiyo flash mpaka ukaihitaji sana? Kuna siri nzito ya Rais Gama ambayo ndio itakuwa ni silaha ya kumporomosha yeye na utawala wake. Siri gani naweza kujua? Bado wakati wake Jezebel. Mbona kama hutaki kuniamini mjomba, pamoja na kazi kubwa niliyokufanyia? Au sistahili kujua kilicho mkabili hayati babangu? Sasa nitakuonyesha kidogo, lakini iwe ni siri yako kwa sasa hivi. Mjomba wake alimwambia akiwa ananuka taratibu na flash hiyo mkononi, akawa amechomeka kwenye televisheni kubwa ya ukutani, kisha akamirudi na kukaa kwenye kochi ili watazame wote kwa pamoja. Na ndipo katuni za watoto zilipokuwa zimeanza kuonekana kwenye televisheni. Mjomba, mbona katuni tena? What? Mjomba Magugu macho yalimtoka akiwa haamini alichokuwa anakiona kwenye televisheni. Mjomba Magugu macho yalimtoka baada ya kutoka alichokuwa amekitarajia kwenye televisheni alipokuwa amecheza play and play flash hiyo kutoka ikulu. Akamgeukia Jezebel kwa hasira sana. Umeniletea ujinga gani Jezebel? Mjomba, kwani si ni hicho ambacho kilichokuwa umenituma sasa mimi ningekuletea kitu ambacho Hujaniagiza. Kama ningejua ni kitu hicho basi nisingekubali kabisa kwenda kufanya kazi yako, na sitaki tena kujishughulisha na mambo yako. Kuna mchezo ambao umechezwa hapa na sio bure, sio bure. I'm tired of these things. Akamaanisha nimechoshwa na haya mambo, nilikuwa nataka kulipa kisasi kwa babangu. Jezebeli aliongea kwa msisitizo huku akiwa anageuka na kutaka kuondoka, lakini mjomba alimshika mkono kumzuia. Unakwenda wapi Jezebeli? Unataka nibaki hapa nifanye nini tena? Naenda kuendelea maisha yangu tu mengine, alafu nadhani umenidanganya tu. Wala babangu hakuwahi kuwa rais, ila tu umenijaza uongo wa makusudi kabisa. Nikufanyie kazi yako hiyo na upate unachokitaka mjomba. Mshenzi sana wewe, na lazima siku moja nikuweke wazi kila mtu akujue. Msichana huyo aliongea huku anageuka na kutaka kuondoka, lakini mjomba Magugu alimwahi na kumshika kichwa kwa nyuma na kukizungusha na kumnyonga papo hapo. Jezebel akadondoka chini akipoteza maisha. I'm sorry my daughter. Imbidi nikupumzishe tu kidogo. Alimwambia kwa kana chuchumana kumshika msichana huyo na kusikitika. Rest in peace Jezebel. Upande mwingine Carlos alibaki anamtizama Rosie ambaye alikuwa ameongea maneno mazito kwake asiyoyategemea kuyasikia. Kumbe ndivyo unavyowaza kuhusu mimi Rosie. Sasa kwa nini hutaki kurudi na mimi nyumbani? Kwa nini unanikimbia? Hutaki hata kuzungumza na mimi tena? Carlos akaongea kimoyomoyo huku akitabasamu. Watu waliokuwa wamemzunguka wakaanza kuondoka mmoja mmoja baada ya mwingine alipoona kwamba mhusika wala hajapata madhara makubwa kutokana na ajali hiyo. Hata lile gari la abiria Carlos alilipungia mkono kuliruhusu liendelee na safari yake tu, kwa sababu yeye yupo salama salimini. Unatabasamu nini sasa Carlos? Kwa sababu ya maneno yako Rosie. Maneno yangu yamefanyaje? Hayana maana yote, inuka. Rosie alijibu akaanza yeye kuinuka. Carlos naye akasema taratibu. Dada, kwa maneno yasema, he. Kumbe unampenda huyo kaka? Rosena akamnong'oneza sikioni. Unaongea kitu gani Rosena? Hebu nyamaza. Rosie alikuwa mkali. Samahani dada, atwende. Rosie akamshika mkono msichana huyo akianza kuondoka taratibu. Mnakwenda wapi sasa, mbona mnaniacha Rosie? Carlos aliuliza huku akiwa anatembea kwa kuchechemea. Mguu wake wa kulia umetenguka. Arudi kwenu ulipotoka Carlos, huko hapa kufai. Kama kumewafaa ninyi kwa nini sasa pasinifai? Aliuliza huku akishika kofia yake vizuri usoni, asijulikane kwamba yeye ni mtoto wa rais. Msichana Rosena akampeleka Rosie mpaka kwenye nyumba anayoishi. Akiishi na mama yake kwenye nyumba ya kawaida tu, na tayari giza lilikuwa limeshaingia. Carlos hakumuona tena. Rosena wangu jamani, ui. Mama mzazi wa msichana huyo ambaye alikuwa yuko nje amejinamia tu alipiga mayowe alipomwona binti yake ambaye hakutarajia kumuona tena. Mama, Rosena mama yake walikumbatiana pamoja. Umerudi mwanangu. Imekuwaje kwaje mpaka umerejea jamani kutoka kwa yule mwanamke mshenzi? Nimefanya juhudi zote mimi mpaka kwenye vituo vya polisi nimeenda, lakini sijapata msaada, kumbe mpaka askari ndio waonga. Nimefanya utafiti mpaka nyumbani kwake nikapajua, nikaja kukuchungulia Rosena wangu. Nikiwa na imani kwamba naweza kukuona, lakini sikuruhusiwa hata kuingia ndani. Majitu ya miraba minne yalikuwa yananisukuma tu mimi nisimuone binti yangu. Jamani, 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 binti yangu amerudi. Ametoka kwenye jela ile ya jamani, umetokaje Rosena wangu? Mama huyo alianza kuangua kilio cha furaha. Na Rose ndiye aliyenisaidia, na sio mimi tu, wote tuliokuwa mle tumeondoka. Rosena akamjibu mama yake ambaye alimwacha binti yake na kumfuata Rose. Nashukuru sana binti yangu Rose kwa kumsaidia mdogo wako, kwa sababu nilishapoteza matumaini ya kuweza kumpata tena. Jamani, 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 asante. Usijali mama, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeingia kwenye matatizo hayo hayo, na Rosena mdogo wangu ndiye ambaye amenisaidia, tumesaidiana. Rose alijibu. Ila dada Rose ndiye ambaye aliyenisaidia zaidi. Mama, njaa inauma, hatujala tangu mchana yani. Rosena akalalamika. Karibu ndani tena, chakula nilikuwa nishapika zangu kingi tu cha kunitosha mpaka kesho, hebu ingieni tu. Asante mama. Rose aliingia kwenye nyumba iliyokuwa imejengwa upande mmoja tu, ikiwa na vyumba vitatu, kimoja ikiwa kimefanywa sebule na vingine viwili vikifanywa kuwa ni vyumba vya kulala. Leo nitalala hapa nje mpaka asubuhi, ingawa mbwa anang'ata kweli kweli. Carlos aliongea mwenyewe akiwa amejibanza kwenye mti pembeni mwa nyumba hiyo. Wenyewe wakijua kwamba alishamwacha, lakini kumbe aliendelea kuwafuatilia nyuma nyuma kisirisiri mpaka alipofika kwenye nyumba hiyo isiyoisha. Akataka kutoka kwenye mti baada ya kung'atwa na mbu ili atafute pa kujibanza, lakini muda huo Rose naye alikuwa ametoka ndani kuchungulia nje. Haraka Rose kama amejibanza tena kwenye mti kabla hajaonwa na msichana huyo na kugundulika kwamba bado alikuwa anawafuata. Mbona kama nimeona mtu pale? Rose kama utazama mti huo mkubwa ulioko pembezoni mwa nyumba akionekanika kuwa na wasiwasi na kuanza kufuata ili kuthibitisha alichokuwa amekihisi kwa macho yake. Oh, nafumwa leo hapa da. Carlos akaongea mwenyewe kwa akiwa amejibanza. Akasikia hatua za miguu ya Rose ikikaribia kwenye mti. Msichana huyo alipokuwa amefikia mti huo na kutaka kuchungulia nyuma ya mti kuna nini. Dada Rose, Rosena akamuita, akageuka na kumtazama msichana huyo ambaye naye alichungulia pale mlangoni.
Belo Zena, mbona uko nje peke yako? Njoo tule chakula hapa nimeshaandaa. Sawa, nakuja. Rozi akatikisa kichwa na kugeuka kurudi alipotoka. Oh, si bora nimenusurika ise. Karosi pumzi baada ya Rozi kurudi alipotoka kabla hajamuona. Rozi alipofika mlangoni alisimama na kugeuka tena kabla hajaingia ndani. Samahani Karosi, nimekuzuia kwa sababu sikutaka uingie tena kwenye matatizo kwa ajili yangu. Natumai umefika nyumbani salama, mimi pia nipo salama. Rozi kaongea mwenyewe na kutabasamu kisha kama ingia ndani akiwa mnyonge. Kwa kuongea alikataa kabisa kuonana na mwanaume huyo, lakini kwa matendo alikuwa anaonekanika kutamani uwepo wa Karosi. Ndani ya jumba la Rais Ikulu wa Ivone bado alikuwa amekosa amani, akabaka anatembea tembea tu na kukaa hakukalika na kusimama hakusimamika kabisa. Why Karosi unanifanyia hivi lakini? Kisa huyo msichana Rose, I can't believe, akimaanisha kwamba siwezi kuamini. Aliongea kwa hasira. Kama unahangaika hivyo vipi kuhusu mimi mama yake? Sijui hata anafikiriaga nini huyo Karosi. Bidiana alikuwa ameongea kana mkaribia msichana huyo, mchumba mtoto wake. Ni kwa sababu ya yule msichana mama. Ni yule msichana tu. Kama asingeonekanika tena kwenye maisha ya Karosi basi haya asingeendelea kutokea na kujirudia rudia. Unadhani tufanye nini Ivone? Niachie mimi mama. Nitahakikisha kwamba nampoteza yule msichana. Asionekane tena kwenye maisha ya Karosi. Anipo nyuma yako pindi nitakapokuwa nahitaji msaada wangu. Bidiana alimjibu mkwe huyo mtarajiwa. Asante mama. Waivone tabasamu. Bidiana akawa amemshika begani taratibu akitaka kuondoka, lakini muda huo geti kuu lilifunguliwa. Wakaona gari la Karosi likiingia. Mwanangu sijui ana shida gani jamani. Kila mara lazima asababishe jambo ndani ya nyumba hii. Leo nitamzaba makofi. Bidiana kaongea kwa anashuka chini kwenda kutizama kinachoendelea. Msichana wa Ivone akiwa yuko nyuma, wote wakizani kwamba ni Karosi amerudi, lakini badala ya kumuona kijana huyo ndio kwanza wana usalama walishuka kwenye gari peke yao bila mwenye gari. Yuko wapi Karosi? Waivone aliwauliza, mwanangu yuko wapi? Mbona amerudi nyinyi wenyewe? Bidiana naye kaongeza, tumebahatika kuliona gari lake tu likiwa limetelekezwa pembezoni mwa barabara, lakini yeye mwenyewe hatujamuona mama. Ila bado wenzetu wanaendelea kumtafuta usiku mzima mpaka watakapompata. Walijibiwa, pumbavu, na simu yake haipatikani. Kwa nini anapenda kutuweka watu roho juu Karosi? Lakini Bidiana akalalamika, na muda huo simu ya Waivone iliita. Alipotazama namba ni ya Karosi. Mama, ni Karosi ananipigia. Hepokea, naweka loudspeaker, nimeshaanza kunusa harufu ya hatari tena kwa mara nyingine. Halo Karosi. Waivone, my love, mbona unaondoka tu hata uagi? Walinzi unawatoroka na kufanya mambo yako mwenyewe. Kwani una shida gani na uko wapi? Mimi sina shida yote, nipo salama tu. Msihangaike kuwasumbua walinzi kunitafuta, wafanye majukumu yao mengine tu. Nipo sehemu salama kabisa. Tutaonana kesho nadhani, kwa sababu leo sitorudi. Mwambie na mama. Hebu nipe simu. Karosi, unafanya ujinga gani? Rudi nyumbani haraka. Bidiana aliongea baada ya kuchukua simu mkononi mwa Waivone, lakini kwa bahati mbaya tayari kijana huyo alishakata simu, na alipojaribu kumpigia tena jibu alilopewa ni kwamba ndugu mteja, namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Jiunge na Furushi Super leo ushinde gari aina ya mpumbavu sana huyo mtoto. Bidiana alikata simu na kumrudishia Waivone huku akiwa amekasirika na kugeuka kurejea ndani. Sitokusamehe Karosi, nikigundua upo na huyo msichana Rose. Sitokusamehe. Na kuja huko huko usiku huu. Waivone aliapa kwa hasira huko mikono ikiwa inamtetemeka. Muda huo Jafari bado alikuwa kwenye nyumba ya wageni kama kawaida, safari hii akiwa amepigiwa simu kwa njia ya video call na mpenzi wake ambaye alikuwa amemwacha masomoni nchini Italia, anaitwa Shai. Wakitazamana kupitia simu, Jafari akiwa yuko kitandani. Jafari, unanidanganya bwana. Unasema kwamba umeingia Ikulu kweli? Ndio, ni kweli. Yaani kama unadhani nakudanganya Shai. Ngoja basi nitakutumia picha nikiwa niko Ikulu na hapa unaponiona nipo bado. Alijibu kama ishaonyesha picha za ndani za chumba hicho kizuri chenye kila kitu ndani na vyote vya thamani kubwa sana. Asema tu umeingia kwenye hoteli ya kifahari bwana nyota 5, ueleweke na sio kuanza kunifanya mimi mtoto mdogo uniambie tupo Ikulu. Huo ni uongo. Nani kujua Ikulu mpaka kuita? Hoteli ya wapi Shadia? Hii ni Ikulu hapa. Tena kuliko nyumba ya wageni tu, bado sijakuonyesha kule kwenyewe kwenyewe sasa kule. Ila nitakutumia tu picha utaona mwenyewe. Mimi sio mwenzako tena. Mimi namba nyingine nimeshaitinga Ikulu. Kuna rafiki ambaye nimempata ni mtoto wa rais. Amenialika tu hapa. Anaitwa nani huyo? Anaitwa Adela. Rafiki mwanamke? Yapo wa kike. Mbona guna Shadia? Ni rafiki tu wala hamna kingine. Jafari my love. Mara sauti ya kike ikasikika muda huo huo wakati bado anaongea na Shadia na kamera hiyo aliyokuwa anaitazama nyuma yake. Mlango ulifunguliwa na Adela kaonekanika, ambaye ndiye alikuwa amemuita kimahaba kweli kweli. Jafari, huyo ni msichana gani anayeingia chumbani kwako tena anakuita my love? Shadia akahamaki kwa hasira. Oho, Jafari alikata simu haraka haraka na kuizima kabisa alipokuwa amegundua Shadia amemwona Adela wakati akiwa anaingia chumbani. Jafari, kulikoni? Ulikuwa unaongea na nani? Mama alinipigia video call sasa ndo sikujua kama unaingia hapa. Alidanganya. Atakuwa hajaniona kweli? Hajakuona, nimewahi tu kukata simu. Mama ndo apige sasa hivi saa 5 kweli? Yep, mamangu hanaga muda wa kunipigia. Yeye wakati wote tu hata kama ni usiku wa manane. Jafari akamjibu kwa akiwa anakaa kitako kitandani. Msichana huyo akaja na kumkalia mapajani. I miss your body. Akamshika nimemiss mwili wako. Alimjibu huku akiwa anageuza shingo yake taratibu wakati akiwa amemkalia. Amempa mgongo. I missed you too Adela. Give it to me. Akimaanisha kwamba nimekumbuka pia Adela, nipe. Jafari alimjibu msichana huyo ambaye alisogeza midomo yake wakutanisha taratibu na kuanza kubadilishana mate na ndimi zao huku wakiongea kitandani. Upande mwingine bado Carlos alikuwa yupo kwenye mti peke yake tu amejibanza kwenye mitaa hiyo ya watu wenye maisha ya kawaida, tena maeneo ya bondeni ambako nyumba zipo chache na kuna vichaka vichaka. Njaa ilianza kumuuma na usingizi ukimnyemelea nyemelea taratibu, ikiwa tayari saa 4 za usiku, akikaa chini ya mti huo huku akiwa anapiga piga mikono kwa kuwaua mbwa ambao alikuwa anamzonga zonga na kumuuma. Pamoja na njaa kumkwangua, lakini alibahatika kupata usingizi mwepesi uliomchukua taratibu na mwisho akalala kabisa. Akishika tumboni huku bado akipiga miayo ya njaa katikati ya usingizi, akiwa hajala kutwa nzima tangu alipoanza kazi ya kumsaka msichana Rose. Mama msichana Rose akatoka nje kuelekea chooni akiwa na kopo mkononi lisilokuwa na maji, wakati bintie na mgeni wake Rose wakiwa wameshalala mapema kutokana na uchovu wa siku nzima. Mama huyo kwa bahati mbaya kopo likamwanguka mpaka chini na kutoa sauti ambayo ikamkurupusha Karosi usingizini, akainuka haraka haraka na kutaka kukimbia pale chini ya mti. Alipojibanza yule mama akashtuka. Jamani, mwizi! Akapiga makelele makali, na kama ilivyo kawaida ya maisha ya mtaani aisee, haikuchukua hata dakika moja tayari majirani walikuja mbio mbio, kila mtu akiwa na silaha yake mkononi, wengine visu, wengine mashoka, wengine mapanga, wengine mawe, akina mama wakiwa wamebeba mpaka stuli na miko ya kupikia jikoni vyakula. Karosi akajikuta kimezungukwa, ameshawekwa kati kati tayari kushushiwa kipigo. Rose na Rosena mwenyeji wake nao pia wakawa wametoka ndani mbio mbio mpaka nje, wakakuta umati wa watu wamejaa wamemzunguka mto. Dada ni Karosi. Rosena aliongea akiwa ana wa kwanza kumtambua. Karosi. Rose alishangaa alipomuona kijana huyo ambaye awali alizani kwamba ameshageuza na kuondoka kurudi nyumbani. Karosi naye akiwa amezungukwa na watu akamuona Rose, walikutana uso kwa uso, macho kwa macho. Mwizi huyu kijana, usiku wote huu anachungulia chungulia tu nyumbani kwangu. Mama Rosena akalalamika. Piga huyo, mpigeni haraka, mpigeni. Watu wakahamasishana pale wakitaka kuanza kumpiga, lakini Rose akawahi na kuingilia kati, huku Rosena naye akija mbio mbio. Tafadhali msimpige, sio mwizi huyu. Rose aliongea. Sio mwizi, kumbe ni nani? Mbona hatukufahamu mtaa huu? Watu walimuuliza. Sio mwizi huyu kaka jamani, ni mchumba wake tu na ndo maana. Huyu dada anaitwa Rose na huyu kaka ni mchumba wake anaitwa Karosi. Rosena akaropoka. Rosena, unaongea nini wewe? Rose akamfinya kiunoni. Ah, dada, unaniumiza sasa. Mimi nimesema tu ili kumtetea jamani dada, kwani kosa langu mimi liko wapi? Oh, kumbe. Samahani jamani kwa usumbufu, sikujua kama huyu kijana ni mchumba wa mgeni wangu. Mnaweza tu kwenda majumbani kwenu kulala, haina shida jamani. Niwatakie tu siku mwema na wenye amani tele. Mama Rosena aliwaambia majirani kutoka mkuja kutoa msaada, wakaanza kuondoka taratibu huku akilalamika na kulaumu. Karibu ndani shemeji. Rosena aliongea huku Rose akiwa anamkazia uso akimkasirikia Karosi alimuona. Niite tu kaka Rosena tafadhali, alimwambia msichana huyo baada ya kumwona Rose alikuwa amemkunja uso. Jamani, karibuni ndani, karibuni sana. Mama mwenye nyumba aliwakaribisha wote, wakaanza kuingia ndani taratibu. Rose na Karosi walikuwa ni wa mwisho mwisho. Rose akasimama mlangoni kumzuia Karosi asiingie kwanza. Karosi, ulitakiwa kuwa kwenu sasa hivi. Kilichokuleta huku ni nini lakini? Kwa nini ulikuwa unatufuatilia nyuma nyuma hivyo? Rose, hapa ni nyumbani kwa watu, tafadhali hebu tuingie kwanza. Karosi akamjibu akimpita na kutangulia kuingia ndani. Rose akashusha pumzi naye akaingia ndani. Karosi akaandaliwa chakula na Mama Rosena mwenyewe, licha ya kukataa kula lakini akalazimishwa mpaka akakubali na kuanza kula taratibu. Muda wote Rose akiwa amekasirika anatizama pembeni tu ukutani, hataki kumtizama kijana huyo usoni. Rosena akaita mama yake pembeni. Rosena, sasa tunafanyaje kuhusu wageni na kwa kulala? Aliulizwa kwa sauti ilikuwa inanong'ona. Hata sielewi mama. Cha kufanya hapa ni wewe uje kulala chumbani kwangu, alafu wape shuka wageni wakalale kule ulipokuwa umelala na huyo Rose. Toba mwe mama, anataka walale pamoja tena. Nimeharibu kusema kwamba ni wachumba na umbea wangu mimi. Rosena kaongea kimoyomoyo huku akiwa anajikuna kichwani. Umeelewa Rosena? Mbona kama vile unashangaa shangaa na umejaa na mashaka mashaka hivi? Nimekuelewa mama. Haya, Wapi basi mashuka hayo, moja la kutandika na jingine la kujifunika. Lile la mwanzo litoe, limekaa kikikiki sana lile mlokuwa mmelalia kule na Rose. Mike alimkabidhi mashuka mawili Rosena akayapokea huku akanatikisa kichwa na kumfuata Rose taratibu akiwa na mashuka mikononi. Dada, kuliko Rosena? Mashuka haya hapa. Mama amesema moja ni la kujifunika na jingine la kutandika. Akaongea kwa kunong'ona wakati huo Carlos anaendelea kula. Tulalie mimi na nani? Kwani tulilala mimi na wewe kule? Ulalie na Carlos dada. Carlos? Rose akauliza kwa sauti akishtuka kusikia taarifa hiyo mpaka Carlos mwenyewe akasikia akitajwa. Akawatizama taratibu, dada. Mama anajua kweli kwamba ninyi ni wachumba sasa. Amesema kwamba mimi nikalale na yeye kule alafu ninyi mkalale pamoja wawili. Rosena, unaongea kuhusu nini? Mimi na Carlos wala si wachumba wala mke na mume. Tutalalaje sasa pamoja sana? Jamani Carlos mwanangu, ukimaliza kula Rose inabidi akuandalie maji ya kuoga, ukaoge kisha mkalale. Mashuka yale pale mtandike vizuri. Sawa mwanangu. Mama Rosena akamwambia Carlos mpaka binti yake na Rose wakaacha kuzungumza akimshangaa mama huyo aliyekuwa ameropoka. Mimi nikalale na Rose? Carlos akashangaa. Mama naye anaharibu. Daise, dani ambaye mwambia aropoke. Rosena akalalamika akitaka kwenda kumshika mamake mkono, lakini Rose akamzuia kwa kumshika yeye mkono asimfuate mama yake. Tulia Rosena, ngoja mama kwanza akiondoka tutalizungumzia hilo. Ndio hivyo mwanangu, yani jisikie tuko nyumbani aisee kabisa wewe na mchumba wako, na kama unavyojua nyumba zetu hizi tena vyumba viwili tu vya kulala. Ujenzi wenyewe wa kubangaiza bangaiza tu tupate pesa za vitumbua na kuuza chapati, tucheze vikoba, wanaume hatuna tena, kwa hiyo mjisikie tu mko nyumbani. Mama Rosena akaendelea kufunguka huku akiwa anacheka cheka. Asante mama kwa ukarimu wako. Nimekula nimeshiba. Hauongezi? Hapana, nimetosheka. Chakula kitamu sana mama. Hicho nimekipika mimi. Kesho nataka Rose apike ili nionje chakula chake, maana naona kabisa kina kufanya ung'are sana na unenepe nenepe hivi. Mama naye anaongea vidini tena. Rosena akalalamika. Rose kama ishia kujikuna tu kichwa na Carlos mwenyewe akabaki na tabasamu mbele ya mama huyo aliyemchangamkia sana. Rose, hebu muandalie mwenzio maji ya kuoga. Wewe Rosena, usiguse chochote kile maana cha mtu chake. Uje kulala huku. Jamani, nawatakia usiku mwema. Haya mama, nawe pia. Nawe pia mama. Walimjibu mama huyo mchangamfu ambaye aliingia chumbani kwake kulala. Da Rose, bye. Kaka Rose, bye. Na mimi naenda kulala, nimechoka sana. Rosena, sasa mbona niache mwenyewe na Rose alishangaa. Rosena akatabasamu tu na kuingia chumbani kwake. Usijali, nitaweka maji mwenyewe ya kuoga. Na utalala sebuleni, ukome kufuatafuata watu kila mahali. Sebuleni pananitosha tu Rose, wewe nenda tu chumbani ukalale. Carlos alimjibu. Rose akasema kwa hasira na kuingia chumbani akimwacha Carlos peke yake. Nimekoma kweli kufuatafuata watu. Aliongea mwenyewe na kwenda moja kwa moja mpaka nje, akachukua ndoo ya maji aliyokuwa ameikuta nje na kwenda nayo kwenye choo cha mabati ambacho aliogopa kuingia kihisi huenda kitabomoka muda wote ule. Alichokifanya, alinawa miguu na uso na mikono tu, vijana wanaita passport size, na kurudi zake ndani haraka haraka. Kwanza nje kwenyewe kulikuwa kunatisha kweli kweli, wadudu wakilia pamoja na vyura, ikiwa tayari saa 6 za usiku. Aliporudi sebuleni alikuta ameachiwa shuka moja na Rose, akajilaza kwenye kochi la siku nyingi sana ambalo lilikuwa limeanza kuchanika na kutafuta usingizi ambao uligoma kuja kwa sababu ya mbu wengi ambao walikuwa wanamuuma. Akifanya kazi ya ziada ya kuwafukuza fukuza tu na kujipiga piga mikononi, miguuni na shingoni zikiwa ndio sehemu walizopenda zaidi. Lakini usingizi ni usingizi tu, waga haujali mazingira. Ulimwonea huruma ukampitia. Usiku wa manane mama Rosena alitoka chumbani akipita sebleni kwenda nje. Akashtuka kumkuta kijana huyo sebleni, ikabidi amfuate na kumtikisa tikisa. Kijana, hey, Carlos. Naam, alifumbua macho kiuchovu. Mbona umelala hapa na sio chumbani? Mbu jamani. Halafu hata hatujapulizia dawa. Hapana, tosha tu hapa mama. Hapana. Hata kama mna ugomvi nenda mkalale hivyo hivyo. Asubuhi tutaongea na kusuluhisha ugomvi wenu. Twende. Mama huyo alimshika mkono na kumuinua akimvuta mpaka kwenye mlango wa chumbani na mlala Rose. Akafungua na kumsukumia ndani. Carlos akiona shuka lake mkononi akamwona Rose amelala kitandani, anaochapa usingizi kama amejiachia akiwa hana habari. Akasogea taratibu naye pia akajilaza pembeni yake kimya kimya ili asimshtue, lakini Rose ambaye ni mlalavi alijigeuza na kuutupa mkono akimshika Carlos usoni, akampapasa papasa na kufumbua macho yake. Carlos alikuwa kitandani alipokuwa amemkuta mwanamume huyo akiwa yuko pembeni yake. Unafanya nini humu ndani? Alimuuliza. Mimi nafanya nini? Si nimekuja kulala. Unalalaje humu na wakati unatakiwa kulala sebuleni na tunalalaje wote wawili?
Mimi nilikuwa nimeenda sebuleni lakini mama Rosena ndiye aliyenilazimisha mimi kuja huku. Sasa si ungekataa? Namkatalia mama watu wakati ni sebuleni kwake. Kama hapendi watu walale. Basi sawa, lala humu ndani, mimi naenda zangu kule kulala sebuleni. Siwezi kulala na wewe humu ndani. Umeridhika? Sawa, mimi sina neno. Haya, kwa heri. Naenda kaliwe na mbu huko. Karosi akaongea kwa sauti ya chini. Umesemaje? Hamna, sizungumza kitu mimi, masikio yako tu. Alikanusha vikali sana. Rose akasonya na kutoka taratibu akiwa na shuka lake mkononi kwenda sebuleni kulala baada ya kugoma kulala na Karosi chumba kimoja. Wakati huo Karosi mwenyewe alipanda kitandani taratibu akiwa ameshatandika shuka lake kwanza baada ya Rose kuondoka na shuka. Rose alitoka sebuleni na kukutana na mama Rosena ambaye alikuwa ametoka nje chooni huku amejishika kiuno. Vipi mama, upo sawa? Ya, nipo sawa mwanangu, tumbo tu limenichanganya, limechichamaa hapa, naendesha yani tabu tupu. Leo kuna mtu ambaye amenionyesha mapombe mchana eti nipunguze mawazo ya kuhusu binti yangu Rosena, na mimi sio mlevi, basi ndio amenichechamalia hapa, ila usimwambie Rosena maana atanisema sana. Asiwezi kumwambia mama, pole jamani. Asante. Vipi sasa hilo shuka tena? Bado hamjapatana tu Rose? Maana nimepita hapa nikamkuta bwana mkubwa hapa amelala sebuleni anang'atwa na mbu tu. Nikamfukuza yeye chumbani. Maugomvi mwisho nje, binti yangu mzuri. Chumbani watu hawagombanagi, kitandani ndio sehemu ya kupatana. Hebu nenda kalale kule na mwenzio chumbani. Hapa sebuleni simtaki mtu. Lakini mama yule sio mchu. Awe mwelewa asiwe mwelewa, mwanaume ni mwanaume tu. Twende. Rosa akashikwa mkono na mama huyo akarudishwa kwenye mlango wa chumba na kusukumwa ndani, kisha mama huyo akafunga kwa nje. Rose akikutana tena na Karosi uso kwa uso, macho kwa macho. Karibu tena. Karosi alitabasamu na kugeukia ukutani. Rose hakuzungumza kitu, akapanda kitandani kimya kimya akiwa na hasira na kugeukia upande wake. Wakapeana migongo na huku katikati wakiacha nafasi ya kutosha tu. Basi bwana, kuna kucha mapema asubuhi, hakuna kati yao aliyekuwa amegundua kwamba ni muda gani amelala, ila wote walikuwa wameshapitwa na usingizi mpaka kukakucha. Mtindo wa kulala wakiwa wamegusiana migongo na visogo, usiku ulishindikana. Kila mmoja akiwa usingizini alijikuta amemwelekea mwenzake, yani uso kwa uso, kifua kwa kifua, na tena wakiwa wamesogeleana karibu na kugusana. Nyuso zao zikigusana kabisa mpaka pua na midomo yao, kila mmoja akiwa hana habari na kinachoendelea. Karosi alikuwa na kumfanya Rose afungue macho yake na mkoaji akafungua macho yake akajikuta pua zao zikiwa zimegusana kabisa. Wewe, wewe. Kila mmoja akashtuka na kurudi nyuma baada ya kujikuta kamegusana. Wakati huo wa Ivone alikuwa mtaani ndani ya gari lake akiendeshwa na dereva ambaye mmoja wa wanausalama waliokuwepo jana kwenye msafara wa kumsaka Karosi, na akarudi na gari lake mpaka nyumbani Ikulu. Hapa ndipo tulipokuta gari la Karosi, madam. Alimwambia, "Oh, ni hapa. Basi inaonekana Karosi atakuwa yuko sehemu sio mbali na hapa." Ivone akashuka kwenye gari taratibu na kuanza kuangaza angaza macho, na hakuishia hapo, akaanza kuuliza watu ambao alikuwa anamuelekeza tu, akimuonesha njia alizokuwa amepita mtu huyo aliyekuwa anamuulizia, lakini maelezo ya kutosha kumuelekeza Waivone, ambaye alisimama akajishika kiuno akiwaza namna ya kuweza kumpata Karosi ambaye kila alipompigia simu ilikuwa haipatikani. Wakati huo msichana Rosena akarejea kwenye sehemu hiyo akiwa amekuja kulitazama gari la Karosi kama ataliona tena, lakini hakuliona. Akakuta gari jingine kabisa kubwa na la kifahari, na kuna dada alikuwa anauliza uliza watu hivi. Akasema katizama kinachoendelea na Yvonne aligeuka na kumuona msichana anamtizama sana akisi jambo na kuanza Rosena alipoona anafuatwa akaanza kuondoka kwa hatua za haraka haraka. Hey, simama mara moja. Yvonne akamshika mkono. Nina haraka. Inaonekana kuna kitu ambacho unaweza kunisaidia. Kitu gani? Umewahi kumuona wapi kijana? Akamuonesha picha ya Karosi. Rosena akatulia kwa sekunde zaidi ya 15 bila kujibu. Hapana, sijawahi kumuona mimi. Hapana, asante. Rosena alijibu huku akiwa anaondoka haraka haraka akimwacha Yvonne anamtizama kwa wasiwasi. Yule dereva aliyekuwa ameendesha alikuja taratibu. Vipi madam, umegundua chochote kile kuhusu Karosi? Kuna msichana alikuwa ananitazama sana hapa na nilipokuwa nimemfuata kumuuliza akaanza kusita sita kunijibu akiwa ana wasiwasi sana na katika kwamba kuna kitu ambacho nakifahamu na hataki kuzungumza. Inabidi nimfuatilie. Bila shaka madam, niachie hiyo kazi nimfuatilie. Sio wewe, baki kwenye gari. Nitamfuatilia mimi mwenyewe. Yvonne akajibu akiwa anatikisa kichwa. Upande mwingine kwenye makazi mapya Bi Aminata alikuwa amekaa kwenye kochi kubwa sebleni ndani ya jumba hilo la kifahari alilopewa na Rais Gama. Mmoja kati ya walinzi wa nyumba hiyo wa kike ambaye amepewa kama msaidizi wake aliingia. Mama, Mheshimiwa Rais amekuja. Alimpa taarifa. Bi Aminata akasimama na kujiweka sawa kumpokea. Rais Gama akaingia sebuleni taratibu na yule msaidizi akaondoka akiwapisha wazungumze. Karibu Mheshimiwa Rais. Unanikosea sana kuniita hivyo. Ukiniita Andre tu inanitosha sana na inalizika kabisa. Hebu tuketi.
Alimwambia wakakaa kwenye kochi hilo kubwa huku akiwa anachana umbali. Mbona hujaniambia kama unakuja nifanye maandalizi? Maandalizi gani tena Aminata? Chakula au nini labda? Nipo vizuri kabisa. Nikuletee wala hata kinywaji. Aliinuka akitaka kufuata friji lakini mkono wa mwanaume huyo ukamwahi na kumshika. Aminata, haina haja. Uwepo wako tu karibu yangu unatosha. Mgeni hawezi kuja kwangu na kukosa wala hata kinywaji au kitu cha kukitafuna. Alimjibu na kutoa mkono wake. Rais Gama akatabasamu na kuinua mabega huku akitazama tazama pale sebule kubwa ya jumba hilo alompa mwanamke huyo aishi. Karibu. Bi Aminata akarudi na kumpa glasi ya juisi ya matunda aliyotengeneza yeye mwenyewe. Asante Aminata, but where is your son? Akimaanisha kama mtoto wako yuko wapi? Ana mambo mengi mengi tu ndo maana. Natamani kukutana naye uso kwa uso nimsalimie. Utamwona tu bila shaka siku moja. Bi Aminata akatabasamu. Hujabadilika bado Aminata. Rais Gama alivishika viganja vya mkono vya mwanamke huyo. Andre, tafadhali. Mzee alisogeza midomo yake kwenye shavu la Bi Aminata ili kumbusu. Haya bwana. Alikubaliwa ile ubusu likapokelewa au ilikuwaje? Majibu ya swali la msikilizaji, uwe nami katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, Baba Yako Alikuwa Rais. Simulizi yetu na mtaalamu Elia Ngweje na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi tamu kujua nini kiliendelea. Nilikuwa mwisho wa Karosi pamoja na Rose, ambako huko anapatikana Karosi na Rose tayari bibi wa Yvonne yuko njiani kwenda. Lakini Bi Diana atafanya nini baada ya kujua kwamba mume wake huyu Rais Gama ameshajua kwamba Aminata yupo ndani ya nchi, lakini hajui kama tayari anakutana na mume wake. Lakini leo hii ndio huyo hapo Rais Gama mwenyewe anaelekeza midomo yake katika shavu la bibi wa kuitwa Aminata ambaye anamkubali kinoma noma. Sawa, tutajua yote hayo msikilizaji. Lakini Jezebel aliuliwa. Yule mtu wa kuitwa mjomba ni nani? Na kwa nini anafuatilia taarifa za Rais Gama na kutaka kumwangusha katika urais? Nani ambaye alikuwa ni mtoto wa rais? Tuliambiwa kwamba ni Jezebel, lakini tayari kashanyongwa. Lakini simulizi yetu inaendelea na simulizi yetu inaitwa Baba Yako Alikuwa Rais. Nani ambaye anakuja kupata taarifa kwamba Baba Yako Alikuwa Rais? Na baada ya kupata taarifa atachukua maamuzi gani? Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya kwanza msimu wa pili. Mpaka wakati ujao, bye bye.